Karibu Tuzo Online.
Baada ya kuwa kwa kimya kwa siku kadhaa ambazo zimepita, klabu ya Simba hii leo, yule ambaye alikuwa anasubiriwa kwa hamu kwelikweli, mkata umeme eneo la katikati, kiungo wa ukabaji ambaye kila mwana Simba alikuwa anatamani kuona anaongezeka mtu ambaye ataenda kusaidiana na kina Sadio Kanouté, lakini pia Mzamiru Yassin kwenye eneo hilo la katikati. Ni rasmi sasa Simba wamemtambulisha mwamba wa kukata umeme kwenye eneo la katikati. Amepita katika klabu ya Raja Casablanca, amepita AS Vita, amepita Al Hilal, si mwingine ni Fabrice Ngoma. Ni rasmi atavaa uzi mwekundu na mweupe msimu wa mwaka 2023-24. Fabrice Ngoma kama nilivyokujuza, amepita Raja, amepita AS Vita, amepita lakini pia Al Hilal msimu uliopita, na klabu ya Al Hilal wao waliweka hadharani kwamba wanafungua mashtaka kwa Fabrice Ngoma kuvunja mkataba tofauti na kinyume cha makubaliano yao pamoja na wachezaji wengine. Sasa Al Hilal wamekwisha malizana ama na Fabrice Ngoma ama Simba waliona waende kuongea na Al Hilal ili mchezaji huyu awe huru kuichezea jezi hiyo ya klabu ya Simba. Al Hilal na Simba hawana ugomvi kwa sababu ni vilabu ambavyo vilikwisha ingia hata makubaliano yale ya kuwa na ushirikiano baina ya vilabu hivi viwili. Sasa wameongea na kuyamaliza ama ni vinginevyo, lakini Simba wameona isiwe tabu, wamemtambulisha Fabrice Ngoma siku ya hii leo. Ni mchezaji ambaye alikuwa anawindwa pia na upande wa pili, na Ahmed Ally anasema ni mchezaji ambaye walimpokonya airport majira ya saa 7 za usiku, wakati wao wana upande wa pili wanasubiri kuona wanamchukua wao wakambeba juu kwa juu na kwenda kumfanyia usajili. Je, ni ya kweli hayo? Lakini mengine huwa ni kunogesha hapa na pale, lakini mchezaji ambaye alikuwa ni kivutio kikubwa kwelikweli kwenye usajili wa dirisha hili. Unauonaje usajili huyu? Mnyama amelamba dume ama yale yale tu, kwa sababu ni mchezaji pia ambaye wengine walikuwa wanahofia kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akipata majeraha ya mara kwa mara. Ni mchezaji mzuri lakini amekuwa akipata majeraha. Je, itakuwa tofauti akiwa katika klabu ya Simba? Ni jambo la kusubiri na kuona. Hii ni Tuzo Online, endelea kuwa nasi.